Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, mkoa ulio kusini mwa nchi yetu. Ni mkoa wenye jiografia ya eneo kubwa miongoni mwa mikoa ya Tanzania, ikiwa na wilaya tano: wilaya ya Tunduru Namtumbo, Songea, Mbinga na Nyasa. Pamoja na hayo, niseme tu wazi kwamba mkoa wetu kiusalama uko shwari sana. Jambo la msingi ninalotaka kulizungumzia leo hapa ni kuhusu ujio wa pambano la ngumi mnamo tarehe 30 mwezi huu hapa kwetu kwenye manispaa ya Songea. Tukio hili aghalabu niseme kwamba ni si la kawaida na litajumuisha watu wengi watakaotoka nje ya nchi, nje ya mkoa wetu na kwenye wilaya zetu zote. Kutakuwa na wapigana wa maboksa wengi watakaotoka nje ya mkoa watakaopambana kabla ya pambano lenyewe la Selemani Kidunda na Mkongomani huyo, ambayo tunaamini kwamba ni tukio litakalovuta hisia na litakuwa ni tamasha kubwa kwenye uwanja wetu wa MajiMaji. Wajibu wetu sisi Jeshi la Polisi ni kuhakikisha hayo yote yanatendeka katika hali ya ushwari. Maandalizi yalishafanyika na yanaendelea kufanyika. Niwahakikishie tu wananchi kwamba hilo si tatizo, kwa sababu tumesha simamia matamasha makubwa. Kwa mfano, timu zetu zote kubwa za nchi hii zilishakuja hapa kupambana kwenye uwanja wa MajiMaji, ingawaje ni mchana, lakini niwahakikishie pambano hili litafanyika usiku. Tumejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama utakuwepo wa kutosha katika muda huo wote mpaka watu wote watakaporudi kwenye majumba yao. Hivyo wananchi wa nje ya manispaa yetu ya Songea mnakaribishwa kuja kushuhudia, na niseme tu wazi, mtapata fursa ya kuona mabondia wenu wa mkoa wa Ruvuma watapata fursa ya kupigana katika raundi za awali kabla ya raundi hiyo ya mwisho ambayo itakuwa ndio pambano zito litakalojumuisha mabondia wetu watarajiwa ambao tutataka kuona kwamba Selemani Kidunda kwa mara hii tunamtarajia atapata ushindi mnono. Kwa hivi niwatoe hofu kama mlikuwa mna wasiwasi kwamba mbona sasa jambo litakuwa kubwa, usalama wetu ukoje? Usalama wenu uko mikononi mwetu. Kazi yetu sisi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo njoni, uhakika huo upo, mburudike na pambano hilo. Lakini tu mimi niwahakikishie wananchi wengine, mchukue nafasi ya kuweza kufanya shughuli nyingine ndogo ndogo ambazo zitawasaidieni, kwa sababu wageni watakuwa wengi. Naamini kwamba maandalizi yanafanyika ya kutosha ili wageni waweze kuburudika kwa mambo mengine yote nje ya haya ya michezo ambayo yatafanyika wakati wa jioni. Baada ya pambano hilo, mwezi unaofuata wa 8, kuna jambo kubwa la kitaifa ambalo wananchi wote ni lazima tushiriki. Kwa vyovyote vile viwavyo, ni lazima tuheshimiane, tushauriane, tukumbushane kwa ajili ya suala la sensa. Sensa kwa maendeleo ya taifa, na naamini kwamba wananchi sasa karibu wote nchi nzima wanauelewa huo, lakini ni wazi lazima tuendelee kukumbushana ili siku hiyo itakapofika Watanzania wote popote tutakapokuwa ndani ya nchi hii tuweze kuhesabiwa. Napenda sasa kuchukua fursa hii kwa namna ya pekee kabisa kuambia wananchi wa mkoa wa Ruvuma na wale wote ambao watakushiriki kwenye tamasha hilo kubwa, basi pamoja na mambo mengine wakumbushane wanapokuwa wanaburudika na mapambano hayo, au wanakumbushana kwa rafiki zake kwa kumwambia bwana, tukumbuke sensa mwezi wa 8. Ni jambo kubwa hilo.
Mimi ni Brigedia Jenerali Balozi Wilbert Ibuge, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Nichukue fursa hii adhimu sana kukaribisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma na mikoa ya jirani, lakini pia wageni wote wapenda masumbwi katika pambano hili adhimu sana baina ya mzalendo kijana wetu Selemani Kidunda na ambaye atapambana na Mkongomani.
Kwa majina naitwa Amiri Mohamed Mkalipa, katibu wa CCM wilaya ya Songea mjini. Tunawapongeza kampuni ya Peak Time Media kwa kuandaa pambano kubwa la kimataifa kati ya Selemani Kidunda Mtukazi na Eric Katompa, pambano ambalo limeletwa, tumepewa heshima wilaya ya Songea mjini, mkoa wa Ruvuma, kuletewa pambano la kimataifa kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu ni jambo kubwa ambalo litaleta tija kubwa. Sisi kama chama kinachoongoza serikali tumejiandaa kuwapokea mabondia hawa, kupokea management mzima, kupokea wageni, wataishi kwa usalama, lakini pia hii ndio fursa kwa wanajamii wa Songea. Siku ya tamasha kubwa kama hili, tayari ugeni huu utafika hapa mapema sana, utauza vyakula, wenye mahoteli watapata nafasi ya kulaza watu, mafuta, sheli, mahusiano yatakuwa yameongezeka kwa maana network ya mabondia wetu wa Songea ambao zaidi ya mabondia 6 watapambana na mabondia nje ya mkoa wa Ruvuma. Hii ni fursa pia ya kuwatengenezea networking ya mabondia wetu, na itakuwa fursa kwao ya kuanza safari ya kuwa mabondia wa kimataifa. Mabondia wetu ndio safari ya ngumi duniani imeanza, kwa sababu network ya Peak Time Media kwenye swala la ngumi ndio masponsa wakubwa wa mchezo wa ngumi huu. Ndio safari inakwenda kuanza. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwanza anashinda mechi, jambo la pili, lakini pia anapigana ngumi za kisasa, lakini jambo lingine anapata network ya kupata mapambano zaidi. Na hili ndio tunawaasa. Kubwa sio tu ushindi, lakini kubwa ni namna ya wao wanavyokwenda kuanzisha safari yao. Hiyo umepoteza, iwe umepatia. Wanaanzisha safari yao. Lakini kwa ndugu yetu Selemani Kidunda, yeye mtu kazi, yeye ni mtu wa kazi na anaeleweka, bondia mkongwe, maarufu, mpiganaji mzuri. Wito wetu kwake ni kuhakikisha anachukua hapa Tanzania, kwa sababu hawezi kuja mgeni alafu amkalishe. Na sisi tunamwamini shangwe litakuwa kubwa siku hiyo, vibe litakuwa kubwa, na ni waase wanasongea, twende tukawaangalie watoto wetu wanavyokwenda kupigana. MajiMaji Stadium tarehe 30 kinawaka.
Kwa majina naitwa Kevin Charles, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Songea mjini. Sisi wana Songea ni wapenda michezo, tunapenda sana mchezo wa ngumi. Kikubwa tutumie tamasha hili kuwatangaza vijana wetu ambao wanacheza mchezo huu, na Songea tunao wengi, wapo kina Times, wapo kina Doza, hao wote watashiriki hiyo siku, kina Musa. Kwa kikubwa ni waombe wanasongea tujitokeze kwa wingi, tuwasapoti ndugu zetu ambao wameleta hili pambano huku, lakini pia tukumbuke Selemani Kidunda ni mtoto wa Songea ambaye amezaliwa hospitali ya Peramiho. Kwa hiyo ni nafasi yetu pekee ya kuweza kushiriki na kumpongeza ndugu yetu huyu na kumpa hamasa kubwa ili aweze kushinda hili pambano.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.